Kuwa Mkenya ni kujitambua.
Kama saa tunasonga, east to west.
With Emuria FM to ensure that every student at least kuinua jamii na kuempower community at large and also tuhakikisha kwamba education is the pillar, si ndio? Yeah. Bila masomo maisha ni magumu.
Tufanye kazi kwa bidii ya masomo, sawa sawa, ili sisi pia ndoto yetu iweze kuonekana, sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki, eh?
I'm your elder sister, right? Yeah. Work hard, okay? Work hard. Let no one tell you that you cannot make it. You are capable. You have a bright future, right? Yeah. Let not your background maybe hinder you from reaching and targeting your goal. Sawa? Yes. They normally say when you turn your stiff neck looking back to the corridors of life, unakuta kwamba maisha ni magumu. But when you work hard, you will see some light. Si ndio? Mi naona huyu ndugu yangu ni kama tangu aingie kwa hii shule hajawahi pata chini ya B minus ama aje? Ni ukweli. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tumetembea na other partners, nimetembea na other presenters pia. Leo hapa Keng'atuny, mwalimu alikuwa amewaambia leo tunawaletea wale wasichana wetu sanitary towels. Kwa sababu tunataka kwamba kila msichana aweze kuwa shule akisoma, si ndio? Let not that natural part of life ikuletee as an obstacle kwamba huwezi ingia shule, sawa? Girls, you are greater people. Girls, you have a bright future. Just work hard, right? Work hard, respect your teachers, and above all, God will never let you down.
Yangu tu ni kwa niaba ya shule management, Board of Governors na PTA, tungependa kurudisha shukurani kwa wahisani ambao wametutembelea siku ya leo, kuja kutupatia mawaidha, kutushauri kuhusu jinsi ya masomo yetu, na pia wametuletea msaada aina mbalimbali. Kwa hivyo wakirudi tunasema ni asante, wazidi tena kututembelea na kutuunga mkono katika field zingine. For example, tuko na wanafunzi wengi ambao wako needy in terms of fees.
Keng'atuny ni fire si fire? Fire. Keng'atuny ni noma si noma? Noma. Kwa majina kamili mimi naitwa Collins Adera. Collins nani? Adera. Mimi natoka Ochude. Natoka wapi? Ochude. Ochude iko Teso South. Iko wapi? Teso South. Nimevaa kofia mbili. Kofia ngapi? Mbili. Kofia ya kwanza, mwalimu, tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026. Tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026. Border Marathon inawalika kwamba mkuje Busia Polytechnic. Mkuje wapi? Busia Polytechnic. Tarehe 4 mwezi wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi kutakuwa na marathon ambayo imekuwa organized na Border Marathon in partnership with Emuria FM and Osiya Foundation. Mkifika huko mtanipata. Tutakuwa na watu kutoka Athletics Kenya watakuja kuangalia talanta, wakipata wapeleke wapi? Sema majuu. Majuu. So mwalimu, kama kuna athletes hapa, mnisikize, kila sub county tutakuwa na transport. Gari zitakuwa za kubeba athletes tarehe 4 mwezi wa 4. Border Marathon. Tunakimbia kwenda Uganda na kufanya nini? Na kurudi Kenya. Makofi kwangu.
Kwa majina naitwa Lavenda na niko katika kidato cha 3B. Nashukuru kwa kutuletea sanitary towel, itatusaidia kwa vitu vingi. Kwa saa zingine wazazi hawana pesa kutusaidia, lakini tunashukuru umetuletea, itatusaidia.
Jina ni Beryl Toto kutoka kidato cha 3B. Ningependa kuwashukuru kikundi cha Emuria na Safaricom kutuletea sanitary towels, sukari. Yaani sanitary towels itatusaidia kama wanafunzi, itatusaidia katika kila njia nyingi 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 tofauti, kama vile kama wasichana tunapitia shida, wanaume wanakuja wanatubadili, wanasema watununulie pads ndipo watubadilishie kwa njia ya mapenzi. Sasa kwa sababu mmekuja kutusaidia, tunashukuru Mungu, mnamzidi kuja kutuona zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Joanna Msolo, natoka katika kidato cha 3R. Nashukuru kikundi cha Emuria na Safaricom kuja kutuletea sanitary towels, maji na sukari na majani. Sasa tuko tunakosa shule kwa sababu tumepata sanitary towels.
Wazazi pia watakuwa na kazi ngumu vile.
Jina ni Maslin Nyongesa katika kidato cha tatu wa. Nimefurahi kundi la Emuria kutuletea sanitary pads ambayo itatusaidia ili tusikose shule. Alafu pia wametusaidia, wametuletea sukari, tutakuwa tukikunywa uji ambayo iko na sukari.
Naitwa Judith Nangila. Nimefurahia sana siku ya leo Safaricom, Honorable Osiya na Emuria kuja kwa shule ya upili ya Mtakatifu Stefano Keng'atuny kwa ajili ya kusaidia wasichana wetu ili wasikose kuja shule. Wasichana wetu wakikosa hizi sanitary towels hawawezi kuja shule, lakini kwa sababu mmewaletea, hakuna siku watakosa kuja shule. Pia tunashukuru kwa ajili ya sukari na maji. At least watoto watakunywa uji ambayo iko na sukari. Tunawashukuru na tunaomba Mungu aendelee kuwabariki sana.
Our menstruation, our pride. Our menstruation,
our pride.
Asante kwa miaka 25, Safaricom, popote ulipo.
Na kesho kama leo, tutakuwa pamoja popote ulipo. Safaricom.